Lakini kuna jambo umesema Kisugu, kuna kodi umeficha, ulitaka utueleze. Kama mnahitaji katika kodi niwaeleze nilichozungumza, nitaendelea kukizungumza. Lazima nanyi mfunguke katika kodi, ili mradi wa Tanzania wapate kodi. Waandishi mlitweet katika mitandao yenu ya kijamii na mlisema watani zangu wana jambo, mlisema waandishi, tukaacha shughuli zetu tukaweka mabando ili kuangalia jambo gani linakuja mbele yetu, lakini tukaona baadhi ya timu moja inakwenda kuingia kampuni ya kwenda kutengeneza nini uwanja. Hoja moja tu waandishi, nifungulieni. Aliyesema anakwenda kujenga amesema kama nani? Kama mfadhili, kama mwekezaji, au ni mtu ambaye aliamua na pesa zake kwenda kufanya kile ambacho afanyaje alichokifanya? Tukielewa tuna uwezo wa kufungua kodi na njia za kupita. Ndugu zangu waandishi, nawapenda sana, lakini mimi na imani kuna muda mwingine nanyi mnaingia katika propaganda, nanyi kuna muda mwingine mnahusika kuona namna ambavyo mnarudisha nyuma maendeleo ya mpira, kwa sababu hamtaki kusimama kwenye weledi, mnabaki kusimama kwenye nini? Kwenye ushabiki. Leo Watanzania wamenituma, Singano utawasaidia ule mkataba ndio kama nani? Mfadhili, mwekezaji au mtu na mela yake tu ameamua? Na wasikia waandishi,
Vyovyote itakavyokuwa, awe ni mwekezaji ama ni tajiri, lakini wanachokihitaji wao ni uwanja, na kwa mujibu wa Engineer Hersi Said ni kwamba tayari uwanja juzi umeanza kujengwa.
sijakataa ile Yusufu. Sikiliza hoja yangu ya msingi.
Sasa itangaza tenda.
Hoja nani? Semeni basi, kuna mtu alilala barabarani akaamua tu kwenda kujenga. Hapo kwa nini mnakimbia waandishi? Kwa nini hamtaki kusema? Singano hujui? Semeni.
Mshindi wa tenda ujenzi iliyotangaza na
Ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Maneno haya anazungumza Mungu kabla Kisugu hajamleta katika dunia, kwa sababu aliwajua kuna muda hamtasimama kwenye weledi. Leo mnashindwa kusema.
kwani Yanga sio itangaza tenda?
Nendeni mkarudie interview vizuri. Rais wa Dar es Salaam Young Africans, mimi swaiba wangu, anasema ndani yake katika uwekezaji huu natumia neno kutumia.
Tumia.
Sasa mbona hutaki Yusufu hapo kusema? Kwa hiyo kama tunakubaliana uwekezaji, ni kweli tunakubaliana aliyewekeza ni mwekezaji?
Yeye ni mshindi wa tenda ujenzi
Kama ambavyo ingekuwa
Na kama tunakubaliana aliyekuja mwekezaji amekwenda kuwekeza kwa majini zangu, tunakubaliana katiba ya nchi imevunjwa? Sisi Simba Sports 2012 tulipokwenda kufanya maamuzi ya kwenda kufanya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu, mkutano wa kwanza tunakwenda kukubaliana kugawa 50/50 na mwekezaji. Wakati huo waziri wa michezo alikuwa Mwakyembe. Nani mwenye kumbukumbu? Mnakumbuka Mwakyembe nini alisema? Mwakyembe anasema kwa mujibu wa sheria za Baraza la Michezo la Taifa BMT, kanuni iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2012, vilabu vya Simba na Yanga vitabaki kwa mikononi mwa nani? Mwa wanachama. Maana yake klabu itakuwa na asilimia 51, mwekezaji atakuwa na asilimia 49. Waandishi wanafiki, mbona msemi?
lakini maelekezo ya
Mbona hamsemi?
Maelekezo ni kwamba ya klabu na baki klabu na uwanja unabaki uwanja.
Mbona hamsemi?
Nakwambia.
Kwa hiyo ile kanuni ya kusema vilabu vitabaki mikononi mwa wanachama imevunjwa, haipo. Leo mwandishi gani anahoji?
Haijavunjwa Kisugu.
Na ndio maana nikasema tutasema, lakini otherwise acha hayo yote kwa yote. Nyinyi mmehoji miaka 50 na target 50 kwa 50 na target eh? Yusuf, mbona uko kimya?
Wanaopaswa kuhoji
Maana yake tunakubaliana kwamba mkataba ule mpaka Mungu anachukua dunia yake.
Kwani Kisugu anayepaswa kuhoji ni mwanachama, ni mwandishi?
Kazi ya waandishi ni kujenga katika jambo ambalo linaonekana hili haliko sawa sawa.
Na wanachama ni kubomoa.
Kazi yenu nyinyi ni kujenga, hamtaki kuuliza kwa sababu tunajua kwa namna gani ambapo mko katika ile eneo.
Lakini Kisugu, nikurudishe nyuma.
Na yako mengi leo nitasema, na interview hii nitapita moja baada ya mwingine, kama mjaipeleka hewani msinitafute. Wewe Sindano hujui kwamba Yanga kuna ugomvi wa Diarra na Alali na captain, wewe hujui? Juzi kumuona anaumwa
Aliomba kupumzika.
Ndio mvambiwa eh?
Taarifa ya
Zimepigwa. Hey.
Kwani kuna ugomvi?
Video.
Mwamnyeto na Diarra
Ushahidi.
Wamepigwa nini?
ngumi. Na Diarra ametoa masharti, amesema endapo Mwamnyeto akiwepo mimi siwezi kukaa. Na ndio maana juzi kitambaa kavaa mwenyewe. Yusuf anajua muoga kusema tu huyo. Nacheka, mimi ndo Kisugu. Leo hii mimi nilisema na niliongea na yule mnafiki yule pale mimi niliongea naye. Nilimwambia wachezaji wazao wa Dar es Salaam Young Africans hawana thamani. Leo hii aliyofanya yote Mwamnyeto kwenye Yanga amepotea. Diarra ana thamani kubwa kuliko Mwamnyeto. Nyinyi waandishi mumtetei mzao mwenzenu. Kwa nini?
Lakini sisi ndio tulikuwa
Na haya wamejenga
Wakina salamu alaykum.
hawa wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga wanafiki, hasa wanaojiita mainfluencer. Mchezaji wa kwanza mchii ligi NBC inaanza, kwa bahati mbaya anakwenda kufungiwa ni Ibrahim Bacca, anacheza na nani? Na Mbeya City. Hao walichanga.
Kaka, mimi nakusalimia.
Walichanga. Leo huyu anakwenda kuandika anasema Mwamnyeto tuache timu yetu huyu.
Mimi? Ah, sio kweli. Sio kweli. Mwamnyeto ana baya na kashatusamee. Kashatusamee babangu.
Umeona eh? Anayesamehewa maana yake atakuwa ameanza kufanya nini?
amekosea.
Kwa niaba.
Ngoja, usikurupuke.
Sawa. Sikurupuki.
Wewe mwenyewe umetoa kauli mbele ya waandishi wa habari, umesema Mwamnyeto ametusamehe.
Mashabiki.
Kabla mlifanya kosa gani?
Tulimwataki.
Kwa hiyo nilichosema mimi nimedanganya kiko sawa?
Katusamee mashabiki.